Naibu Rais William Ruto amesema kwamba maslahi ya Wakenya walalahoi kwa sasa yanastahili kupewa kipaumbele kushinda ripoti ya BBI.
Ruto aliyekuwa akizungumza katika ziara yake huko Embu amesema ripoti ya BBI inalenga kuwanufaisha wachache badala ya kujali maslahi ya Wakenya walalahoi.
Kwenye mdahalo ulioendelezwa pia na wapinzani wake, Ruto pia amewasuta wapinzani wake akisema kwamba yuko tayari kukabiliana nao katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu mwaka wa 2022 pasi na kujali watakaokuwa makamishna wa tume ya IEBC.
Mimi siwezi kurudi nyuma. Tumesema safari hii hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi na mamlaka na vyeo. Tunataka kuongea mambo ya mwananchi mdogo. Watu wasikuwe na wasiwasi. Nasikia wengine wanasema ati Ruto amechengwa kwa hiyo mambo ya IEBC. Mimi nataka niwaambie hivi, hata wakitaka waweke Oburu Odinga awe chairman wa IEBC, mimi sina shida.
Tunataka kumaliza mambo ya BBI. Tukimaliza mambo ya BBI, ikifika 2022 Januari, mimi nikishika candidate wangu na nishike baba mkono, kwa sababu siwezi kutoka hapo. Hapo mimi siwezi kutoka. Na mimi naambianga kuna Wakikuyu wanasikia vibaya ati Maina kamanda akisema mtu fulani. Wewe sema wako.